Eulo, eulo nano eulo. Eulo nano. Eulo nano. Shemwalongige. Lwahungangaka. Namatsebele tulie. Namaboka tulie. Amatikiti gasike. Tubita hulia. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao. Mwingine. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao. Eulo zao.
Kupitia kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza unasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Hii imetokea huko Kangaga. Hili ni grupu la WhatsApp ambalo walikuwa hawajawahi kukutana, lakini wamekutana kupitia mtandao na kutengeneza grupu lao la pamoja ambalo limekuwa lina mchango mkubwa sana katika kijiji cha Kangaga. Kama ni mmoja kati ya watu ambao mnafuatilia Kifanga TV, nadhani utakuwa umeshaona taarifa kadha wa kadha ambazo tumezileta hapa kutoka kwenye grupu hili la KANGAGA Shida na Raha. KANGAGA Shida na Raha, kauli mbiu yao inasema Mungu pamoja nasi, ambao wameshasaidia shule, hospitali, lakini pia na serikali yetu kupitia mtendaji na watu mbalimbali wamepata misaada mingi tu kutoka kwenye kundi hili la WhatsApp lililowakutanisha watu wanaoishi nje ya Kangaga. Kuna watu wanatoka nje ya Tanzania, kuna watu wapo mikoa mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa kwa mara ya kwanza wanakangaga Shida na Raha wameamua kukutana, wao wameita get together. Wamekutana pamoja, wamekula pamoja, lakini pia wameanzisha na mradi mpya wa kukodisha viti kwa ajili ya shughuli mbalimbali, matukio mbalimbali, na nitakusogeza na matukio yote muhimu ambayo wameyafanya katika siku hii ambayo ilikuwa ni siku ya Pasaka, Pasaka ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kundi lile lililokutana mtandaoni na kuamua kutengeneza kundi lao la pamoja, kikundi cha pamoja, wamekutana, wamekula pamoja, picha, lakini pia na mambo mbalimbali. Karibu sana kwenye Kifanga TV, msimuliaji wa matukio yote naitwa Gami DTZ, na kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, subscribe hapo chini, weka notification on, weka comment yako, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kujifunza kupitia kundi hili la KANGAGA Shida na Raha.
Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Hapa mwenyekiti wa kikundi hiki cha KANGAGA Shida na Raha anawakaribisha wanakangaga wengine ambao wanaishi nje ya kijiji hiki cha Kangaga na wanaoishi hapa Kangaga ili waweze kujumuika nasi au waweze kujumuika na kundi hili la KANGAGA Shida na Raha.
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi hiki KANGAGA Shida na Raha. Kwa majina naitwa Zena Erasto Kavinga, mzaliwa wa kijiji cha Kangaga. Nimesoma shule ya msingi Kangaga, lakini kimaisha, kiutafutaji, nipo mkoani Mbeya, wilayani Rungwe, maarufu Tukuyu. Hiki ni kikundi cha KANGAGA Shida na Raha ambacho kinawaunganisha wanakangaga kutoka mikoa mbalimbali au kutoka pande mbalimbali za mikoa ya Tanzania. Hivyo tunapenda kuwakaribisha wanakangaga wote wanaoishi mbali na kijiji cha Kangaga au wanaoishi mikoa mbalimbali ya nchini Tanzania, lakini pamoja na nchi mbalimbali. Tunawakaribisha wote, tuungane kwa pamoja, tuijenge Kangaga yetu kwa umoja, kwa pamoja tutashinda. KANGAGA Shida na Raha, Mungu pamoja nasi.
Kwenye grupu la WhatsApp la Shida na Raha. Katika grupu letu la WhatsApp, kikundi chetu kinaitwa KANGAGA Shida na Raha.
Asante.
Karibu sana kwenye kikundi cha KANGAGA Shida na Raha.
Karibu sana kwenye grupu letu la KANGAGA Shida na Raha.
Hello mwana Kangaga, karibu sana kwenye grupu la Kangaga Shida na Raha. Mungu pamoja nasi.
Hai, karibu sana katika grupu letu la Kangaga Shida na Raha. Popote pale ulipo mwana Kangaga, karibu.
Karibuni sana kwenye grupu letu la Kangaga Shida na Raha. Wanakangaga wote mnakaribishwa mjumuike pamoja nasi tuiwakilishe Kangaga kwa amani na umoja na upendo. Karibuni sana.
Bwana, karibu kwenye grupu la Kangaga Shida na Raha ambalo kimsingi linajihusisha na masuala mbalimbali, kwa mfano kama wale watu ambao tumezaliwa Kangaga tunaishi nje na kijiji hichi, tumeanzisha grupu ambalo lenyewe tuna.
Walifanikiwa kukata keki ya pamoja, lakini pia pamoja na champagne ikiwa ni ishara ya upendo, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda kwa kuwa pamoja katika muunganiko wao usivunjike, wazidi kusonga mbele. Hapa tazama ambavyo wanakula keki kwa furaha kubwa kabisa.
Creation Sound.
Nadhani kuna jambo ambalo utakuwa umejifunza hapa. Kama una washikaji zako, jamaa zako, ndugu zako pia ambao mnatoka sehemu moja na mnaona kuna namna mnaweza mkafanya kama Kangaga Shida na Raha, lichukue somo hili hapa. Acha komenti yako hapo chini, watagi ndugu jamaa na marafiki pia nao waweze kufika kuona hiki ambacho Kangaga Shida na Raha wanakifanya. Tujifunze. Kujifunza sio dhambi, kujifunza ni sehemu ya kujua mambo mengi mazuri. Hata pia kwa wale wanafunzi ambao mmekuwa mnatengeneza magrupu ya pamoja ambayo hayana tija, basi kuna kitu ambacho mnaweza mkachukua hapa. Acha komenti yako, share kwa ndugu jamaa na marafiki, na kama hujasubscribe na kuomba usubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Kifanga TV. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.